Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Tano ya asubuhi migumu sana. Hata hivyo mimi niwashukuru sana nyinyi mliohudhuria. Niwashukuru sana. Mwenyekiti, hawa ndio wafia chama. Kwa sababu hapa ukihesabu kama tungekuwa tunaweza kuvifunua vichwa vya watu au mioyo ya watu ukawaangalia asubuhi hii, kila mtu anawaza nini, ana nini kwenye moyo wake, mwenyekiti, tungesema mkutano usiwepo, kwa sababu kila mtu hapa ana mengi kichwani, ana mengi kwenye moyo. Ila pamoja na yote hapa unaninong'oneza, mwenyekiti, nimefiwa wengine wote wenyewe tunang'ang'ana maisha yetu. Wakina mama wengine hapa saizi wangekuwa wako feri, uongo kweli? Kachukue samaki tuje tukange, tuuze, tufanye biashara. Wengine ilibidi saizi wako Temeke Stereo, Kariakoo, watu wakabebe matunda waje wapange wauze, maisha yaendelee. Uongo kweli? Lakini wakina baba wengine saizi ndio muda riski, ukiikosa asubuhi mpaka saa 5 tena unajiuliza mimi nyumbani leo narudi vipi? Lakini yote hayo mmeacha kwa ajili ya upendo wa chama chenu. Mimi nasema asanteni sana. Mwenyekiti, mimi sitokuwa na mengi ya kuongea. Hiki tumekiita ni kikao cha kushukuru. Baada ya kikao cha kushukuru vitakuja vikao vya kazi. Inawezekana siku hizo sasa tutashinda kutwa Chamazi kuja kuongea na kujipanga vizuri kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu CCM oye. Lakini mwenyekiti, mimi niseme wanachamazi wenzangu, ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Wakati tunatafuta kura, wakati tunatafuta dola, tumekuja kwenu. Na wakati mwingine mama alikuwa mkali kweli kweli. Wakati mwingine nao ndugu zangu tulinyosheana vidole humu, hayo mimi sikubali, wewe hapana, tunazo taarifa zako, mnafanya usaliti. Tuliyafanya yale kwa ajili tulikuwa tunatafuta dola, lakini mmejitahidi, mmefanya kazi kubwa pamoja na kunyosheana vidole, lakini mkasema hapa tuhakikishe tunaipata dola. Asanteni sana, asanteni sana. Mmehakikisha tumepata ushindi wa kishindo wa diwani wetu. Mmehakikisha wanachamazi mmefanya kazi kufa kupona usiku na mchana, tumepata mbunge wetu Abdalla Jafari Chaurembo. Lakini mkahakikisha mmefanya kazi kubwa kupata kura nyingi sana za Dr. Samia Suluhu Hassan. Chamazi oye! Kama alivyosema katibu wetu kaimu wa wilaya, nilikuwepo mimi Chamazi muda mwingi sana, tumefanya kazi kwa pamoja, tumeshirikiana mpaka tarehe 29, na mimi ni mkazi wa Chamazi. Mengine hatutaki kusema, lakini tumeshirikiana kwa pamoja. Wakati jioni tunajiandaa kuanza kusherehekea ushindi, zinakuja taarifa sasa za hali ya hewa kuchafuka. Mimi niko Chamazi. Nilichokifanya nikamwambia katibu, hivyo mimi kukimbia nitaweza, niwahisheni haraka sana nyumbani. Mheshimiwa mbunge wetu na katibu wangu na mwenyekiti wangu wa chama wa tawi la nani Kasim Mfenesini, na mwenyewe Chaurembo na huyu Wetu mama, twende tukupeleke, lakini wakiwa wamejizatiti barabara kwa lolote, Mwenyezi Mungu kasaidia. Wao wapo huku rangi tatu, tukapenya katikati, bahati nzuri kwa Mpalange kukawa kupe, hatujakuta mtu hata mmoja barabarani. Nimeingia nyumbani, sikukaa, nimetafuta madera mabovu, nimevaa, nimeondoka. CCM oye! Pamoja na kushukuru, nimeyasema haya sio mazuri kuyaongelea, lakini tupeane pia pole. Pole sana wanachamazi wenzangu kwa yote yale yaliyotokea. Tumpongeze sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha mambo yale yanakwisha na tunabaki huru wa Tanzania sisi kuendelea na majukumu yetu. Kwa hiyo wanachamazi wenzangu, kikubwa sana kilichonileta ni hicho, kuja kusema nawashukuru sana wakina mama, mlifanya kazi kubwa sana. Wakina mama moto moto, vijana mlifanya kazi kubwa sana. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Lakini wakina baba na umoja wa wazazi, jumuiya yetu ya wazazi, nayo walifanya kazi kubwa sana. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Wanachamazi, uchaguzi sasa umekwisha, kilichobakia twende tukafanye kazi, tukafanye kazi ya kumsaidia mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kutuletea maendeleo yale tuliyoyatarajia. Mwenyekiti, baada ya kusema haya ya shukurani, yapo mawili matatu kabla sijamaliza, ili niyawasilishe vizuri.